La pili, tumesikia hii chama inaitwa ODM. Sisi kama wananchi wa Kenya tumekufa na ODM hii miaka zote, lakini mahali ambapo hii chama inatupeleka ama inatuingiza ni mahali ambapo wananchi wa Kenya wanakataa, lakini hii chama tunaona ya kwamba inatuingiza mahali ambapo tulikataa. Nimesikia ama nimeona juzi eti wanaenda huko Mombasa kwenda kusherekea miaka 20 ya chama cha ODM, wamekaa kwa uongozi. Sasa mimi ninauliza hii chama ya ODM, mnatuambia mnaenda kusherekea miaka 20. Hii miaka 20 ni kazi gani ama ni uongozi gani mmefanyia wananchi wa Kenya? Ndio mtuambie mnaenda kusherekea miaka 20 huko Mombasa. Kuna hata miaka 5 mmetangazwa nyinyi ni washindi, ODM ni washindi. Ndio mtuambie mnaenda kusherekea. Mnaenda kusherekea nini? Yenye mnaenda kusherekea Mombasa kuharibu tu pesa za Wakenya bure. Hiyo ni pesa ya Wakenya inaenda kutumika kwa vitu ambayo haina maana. Maana kuna familia zinahangaika umuhumu ama kwa hii nchi yetu ya Kenya. Hiyo pesa yenye mnaenda kuharibu kusherekea kwa miaka 20 ya ODM na hakuna uongozi ambao mshaongoza hata miaka 5. Hiyo pesa sumusaidie, saidieni hii familia ambayo hata wengine kunao wenye wameshindwa kupeleka watoto mashule, watoto wako kwa milango. Hilo jambo hatufurahii nalo, hatufurahii nalo kabisa. Chama cha ODM imefanya watoto wa watu wameuliwa kama Gen Z. Vifo mingi kwa hii chama cha ODM, ambapo sisi tunaona ya kwamba kama wananchi huwa wanakataa uongozi. Uongozi inauzwa. Hakuna vile tumekaa kwa runinga tunaona chama cha ODM kiongozi ako mbele, yeye ni mshindi, tunaona kabisa, tunakaa kusherekea kiongozi wetu Raila Amolo Odinga amefanya nini? Ameshinda. Muda kidogo tu tunaona kumebadilika, tunatangaziwa mwingine ndio ameshinda. Kwa hivyo chama cha ODM kimeferi wananchi wetu wa Kenya kabisa kabisa kabisa. Jambo lingine la pili, nataka kuambia serikali ama Murkomen. Murkomen, umesema ya kwamba kama makosa imepatikana kwa mwananchi wa Kenya aende ashikwe, ni yeye ndio atanunulia gari mafuta iwekwe. Hiyo ni gani hiyo sasa? Wewe Murkomen yenye unatuletea hiyo ni gani? Kama sisi wananchi wa Kenya ama mimi Nancy, wewe Murkomen ninakuuliza, pesa za Kenya ama ushuru wa Wakenya unafanya kazi gani? Hiyo mafuta yenye unasema mwenye amekosa kushikwa alipie mafuta ya gari ya polisi imekuja kumshika. Ushuru yenye tunatoa inafanya kazi gani? Murkomen, kama hii serikali imeshindwa na kazi, si waondoke ama wajiuzuru? Maana jambo kama hilo si la kuongea. Unaambia wananchi wa Kenya jambo kama hilo? Hapana. Maana sisi wananchi wa Kenya tunajua ya kwamba tunatoa ushuru. Ushuru tunatoa.
ambayo inafaa ifanye kazi kwa mahospitali, kwa mashule, kila kitu, hata kwa biashara. Biashara tunataka hata kama ni chakula ishuke chini, lakini sio hilo jambo Murkomen uliongea. Hiyo jambo haitafurahisha wananchi wetu wa Kenya kabisa. Jambo la tatu, tuko na muungano. Hii miungano ninasikia wengine wanasema oh, Gachagua atasimama. Mimi ninavyojua Gachagua atasimama. Gachagua ni kupima, hata ye mpaka apime weight yake, aangalie kama Wakenya wanampenda ama hapana, mpaka yeye ajipime tena. Mimi ninavyojua Gachagua hatasimama. Gachagua yeye na hiyo muungano akina Kalonzo, akina Martha Karua, akina Natembeya, akina Matiang'i, akina Kalonzo, sisi tunajua ya kwamba siku itafika na watasimamisha mtu mmoja. Na ombi letu kama sisi wananchi wa Kenya, tunaomba hilo jambo tu, muungane na msimamishe mtu mmoja. Itakuwa furaha kwetu. Hatutataka kuona mkifika pale mbele ama mwaka ya uchaguzi mnatawanyika. Tunataka hiyo siku mkae mkiwa pamoja. Gachagua atuletee kura za Mount Kenya, na hatutataka kujua ni kiongozi mgani, ikuwe ni Kalonzo, ikuwe ni Matiang'i, ikuwe ni Natembeya, ikuwe ni Martha Karua, hata mama anatosha. Hiyo siku tutafurahia mkikaa pamoja, mkienda mpaka mwisho ya race. Bora tu mtuletee mtu mmoja, tutafurahia. Jambo lingine kidogo tu, mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya, ninaona wananchi wa Kenya wamekuwa wakumbafu na wamekuwa kama wajinga. Wameanza kuongwa pesa kidogo kidogo. Na hii pesa kidogo kidogo ndio zitawafanya mkuwe wajinga. Ikifika 2027 mpigie kiongozi ambaye ako saa hii kura. Saa hii maisha imekuwa ngumu. Saa hii maisha imekalia wananchi wa Kenya ngumu. Saa hii munalia. Sasa mimi nawauliza kama wananchi wa Kenya, mkuwe wajinga, 2027 mpigie UDA kura. Mjiulize hiyo 2027 kama munalia saa hii. 2027 mutalia tena. Na mimi naambia wananchi wa Kenya, mkuwe makini na mkuwe na akili na mkuwe na maono. Ikifika 2027 mpige kura mahali panafaa na mahali panatakikana. Isije 2027 mpige kura na kando muanze kulia. Na mimi ninawaambia hiyo wakati saa hii munalia, hiyo sasa 2027 ndio itakuwa worse, maana itakuwa mwisho yao, mwaka yao ya mwisho. Na mimi ninataka kuambia wananchi wa Kenya, tunataka hii uongozi kutoka pale juu, hatutaki kujua mpaka chini, mpaka MCA, kuanzia juu ya urais mpaka MCA. Ikiwezekana hawa vibaraka vyote tuwapeleke nyumbani, tuchekue viongozi wapya kutoka juu mpaka chini. Alafu jambo lingine inaitwa wazee wa Pentagon. Wazee wa Pentagon. Mnajua wazee wa Pentagon? Hiyo ni uongozi ambayo ilikuwa Wakati ya Moi, na ndio viongozi tunawaona saa hii ndio wanaendelea kuchezea wananchi wa Kenya saa hii. Ikiwezekana tuwasindikishe wote nyumbani, waende wakule pesa ambayo wamekaa hizi miaka zote kwa uongozi wakinyanyasa wananchi wa Kenya mpaka maskini. Wacha nifike hapo, asante.